Napenda niwafahamishe Watanzania kwamba timu yetu itasafiri ikiwa na jumla ya wachezaji 14 pamoja na viongozi wawili. Kwa namna ya kipekee, kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, nipende kutumia nafasi hii kuwapongeza sana viongozi kwa kuendelea kukiongoza chama hiki kwa ufanisi mkubwa sana. Tuwapigeni makofi. Moja ya vyama ambavyo vinawafadhili, vinajua kujiengage na wadau mbalimbali katika nchi yetu ni pamoja na chama cha cricket. Wamejitanua ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Na ili kulithibitisha hili, wamepata mwaliko kutoka Hong Kong wa kwenda kuweka kambi ya maandalizi. Hii kwetu sisi inatupa fundisho kwamba vyama vya michezo visisimamie tu michezo ndani ya nchi, bali pia vikuze diplomasia ya michezo na nchi nyingine duniani. Na hii diplomasia iweze kukua, ni lazima viongozi wa hicho chama wajitengenezee urafiki wa kudumu kwa mataifa mbalimbali na uaminifu mkubwa kwa pale ambapo wataamua kushirikiana nao ili waweze kuwaamini. Kwa hiyo ndugu zangu wa cricket, Hong Kong kuwapa huu mwaliko na kuambia njooni mweke kambi timu ya Tanzania, inaonyesha kabisa kwamba swala la diplomasia kwenye michezo nyinyi mmeshalivuka kwa 100%. Hongereni sana. Wakati mtakapokwenda Hong Kong kushindana kule na kucheza michezo ya kirafiki, zingatieni tu mambo yafuatayo machache. Jambo la kwanza, tutumie fursa ya kutumia michezo kutangaza utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo mtakapokuwa mnacheza, kaitangazeni Tanzania kwamba sisi tumetoka Tanzania, sio tu Tanzania, lakini pia tuna mlima Kilimanjaro. Tunayo hifadhi kubwa ya Serengeti. Tunayo vivutio vingi sana ambavyo vinaweza vikaleta watalii wakaja kunufaisha nchi yetu. Fedha ambazo tutazipata kwa ajili ya kupata fedha za kigeni kwa kuja kwenye utalii kupitia sekta hii ya michezo ndio zitasaidia kuongeza ruzuku pale BMT ili tuweze kuwalipia na nyinyi siku nyingine mkija kuomba msaada kufanya shughuli za michezo. Kwa hiyo katumieni fursa hii kucheza na kutangaza utalii wa nchi yetu. Lakini jambo lingine, uzalendo. Twendeni tukaibebe bendera ya nchi yetu kutokana na moyo wa ndani, moyo wa dhati, wala sio kwa kulazimishwa. Nenda kafanya mazoezi, kachukua zile tekniki za wenzetu walioendelea kwa lengo la kuja kufanya vizuri kule Uganda ili na sisi tuchomoze kwenye mashindano ya kombe la dunia. Ndugu mwenyekiti, kwa Tanzania sasa hivi tukio ambalo tunalifanya hapa sio la ajabu sana, kwa sababu tumeshatoa bendera kwenye timu nyingi. Utofauti unaonekana wakati wanarudi, na utofauti uko kwenye wamevuna nini. Tumeshakubaliana sasa hivi mkiondoka tunawapa bendera, mkirudi mnarudisha bendera. Kwa hiyo tunapoenda mtaahidi ushindi na sisi tutaahidi ushirikiano ili mkashinde. Mtakaporudi tunataka tuone yale mavuno ambayo tulizungumza siku chache zilizopita huko kwamba mmekuja na nyinyi. Kwa timu ya cricket Tanzania sina hofu nayo. Mmeshachukua vikombe vingi vya level za dunia, za level za Afrika na hata ndani hapa kwenye timu moja moja. Kaendelezeni spirit ya ushindi ili tuzidi kuwaamini na kuona kwamba nyinyi ni mabalozi wazuri wa kulinda heshima ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu awapiganie mwende mkafanye vizuri. Baraza ya Michezo la Taifa BMT, tutakuwa pamoja nanyi siku zote kama tunavyoendelea kuwa pamoja. Mtakapopanda ndege hiyo tarehe 14 na mpaka hapo mtakaporudi tuko pamoja. Na kulithibitisha hili, naomba nitumie nafasi hii kuomba Watanzania wote ambao wako Hong Kong wawapokee kwa moyo mmoja, wakijua kwamba Watanzania wenzetu wamekuja kujifua. Kama kuna mahitaji mtahitaji kutoka kwao, wawasaidie, maana mko ugenini na wao ndio wenyeji wetu. Watanzania wote wajitokeze waje wawasaidie na kuwasikiliza na kuwapa hamasa ili muweze kufanya vizuri zaidi. Ndugu zangu, ukifanya vibaya kwenye mazoezi, utafanya vibaya kwenye mashindano. Hakikisheni mnatumia fursa ya kufanya vizuri kwenye mazoezi huko mlikoenda Hong Kong, ili kile ambacho mtakipata kije kionyeshe product chanya kwenye mashindano kule Uganda. Ninaamini kwa kikosi hiki, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan hana siku nyingi sana atafurahi kwa kuona kwamba vijana ambao wameenda Hong Kong kwenda kujifunza, kupata uzoefu, wanamletea heshima kule Uganda, na naamini siku sio nyingi huo ushindi ataupokea.